Viboko 280 bado amempiga hizo rungu, amemvunja miguu, amemvunja mbavu. Wajane tusiokuwa na nguvu, tusiokuwa na hela, tusiokuwa na mahali yoyote ya kuegemea, kwa sababu kwanza mimi mama yao sikulelewa na baba wala mama, sikumuona baba wala mama, nililelewa tu. Kwa hiyo sina ndugu, sina mtu yoyote ninayemwegemea, naegemea Mungu na serikali. Naomba msaada wenu.
Mtazamaji, hapa ni katika kata ya Moivo iliyopo katika halmashauri ya Arusha DC wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo ni mita 200 tu kutokea katikati ya jiji la Arusha. Nimekuja kukuripotia kuhusiana na tukio la mauaji ambalo limejitokeza tarehe 3 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2023 ya kijana ajulikanaye kama Nelson Elias Mollel ambaye alifariki siku ya juzi Jumapili baada ya kupatiwa adhabu ya viboko 70 siku ya tarehe 3 ya mwezi wa kwanza. Baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba mama yake mzazi alikuwa ametoa ruhusa ya kijana wake huyo kuchapa viboko, lakini tumezungumza na mama yake mzazi akieleza kwamba hajaruhusu mtoto wake kuchapa viboko hivyo 70, na siku 3 kabla ya hapo mwanaye hakuonekana nyumbani, jambo ambalo lilimfanya yeye awe na wasiwasi na kujiuliza mwanaye yuko wapi. Baada ya siku 3 akaja kutupwa nyumbani hapo na shemeji wa mama huyo ambaye ni jirani tu kutoka katika nyumba ambayo inaishi familia hiyo. Lakini tumezungumza na mama mzazi, ametueleza namna ambavyo yeye hakuhusika kwa chochote kuhusiana na kifo cha mwanaye huyo. Vile vile tumezungumza na ndugu wengine akiwemo dada wa marehemu na kutueleza namna ambavyo kifo cha ndugu yake kimemuumiza zaidi.
Mimi naitwa Janeth Kimario. Mtoto wangu waandishi wa habari, nimechoka. Maana kwanza mimi ni mbovu wa kifua, miguu. Kwa hiyo hata kuroroma kuongea na watu siwezi. Maana hata siku ile alivyomleta ningemwambia nenda naye, lakini sauti sina, alafu msaada sina. Ni baba yake mdogo na ndo anawanyanyasa na ndo aliyomuua mtoto wangu, na mpaka akifa alikuwa anasema tu, na mpaka alivyomleta hapo alimwambia tu, sitaishi, nitakufa tu, sitamaliza siku nyingi. Sijajua kwa nini alisema hivyo huyo kijana. Alivyomwambia hivyo akampiga tena fimbo hiyo rungu. Nikamwangalia tu nikanyamaza, kwa sababu sina uwezo, sina mtu wa kumwambia. Na hata alivyolala hapo nikawaita na yuko hapo, hakutaka kufika kwenye boma. Hata kama umepewa mamlaka, lazima umfikishe kwanza kwa mzazi wake akiwa mzima. So namleta umeshamuua, alafu namtupa hapo kwa sababu anajua sina nguvu. Hairuhusiwi. Hata wakubwa wake walikuja, maana huyu haruhusiwi kumpiga ule kijana wangu.
Alichapa viboko vingapi?
Viboko 280 na bado amempiga hizo rungu, amemvunja miguu, amemvunja mbavu, amemvunja mkono.
Amepigaje viboko 280 kivipi?
Sijajua mtoto ndo alikuwa anasema, na bado akasema kuna kitu alimwagia. Baada ya mtoto kumuuliza, mbona kila mahali huku upande wa kiuno hivi pamechunika? Akaniambia mama, kuna maji nimemwagiwa, lakini sijajua ni maji gani, maji ya baridi. Basi hiyo tundu ikamtolea kijana wangu roho, maana hata mkienda kule Mount Meru mkimwangalia, maana dokta amesema sio fimbo imemuua, mtaona tu vijana wangu. Alifariki Jumapili saa 4. Hata kama ukitoa taarifa unaletewa tena, unaletewa kijana wako. Si umemka, nimekukamata hivi na kupeleka kwa ule mzazi wako. Mama, tumemleta, tumpige fimbo ngapi? Nikisema 20 ni hiyo hiyo, huwezi ongeza. Nikisema 10 ni hiyo hiyo. Lakini yeye amempiga kinzi anavyojua, bado akawa anatamba huku mtaani, nimemtengeneza, bado hao waliobaki.
Mimi nimechoka, maana ningekuwa naweza kutembea hii mambo ingekuwa imenyooka siku nyingi, lakini siwezi kutembea. Sio warika watoto wangu tena, yeye ni mdogo wa chini kabisa, maana hata wale wa mila walikuwa hapa hawana taarifa yoyote ya yeye kumpiga ule kijana. Ni mpaka alienda kuwaita, baada ya kuwaita wale waliompiga hawajaja. Maana ukimpiga hata mtoto wa mtu fimbo 10, kesho yake inatakiwa uje muangalie. Lakini wao niliwaita wakakataa, kwa sababu wanajua kitu waliotenda. Mtoto hata na mke wake alivyokuja kumwangalia kijana wangu, maana tulikuwa tuongei, alivyokuja kumwangalia ule kijana ndo akaenda kumwambia bwana, sasa akakimbia. Maana alimwambia mama mdogo, bwana wako ameniua, lakini hii dunia tu naye atakufa. Kwa hiyo mwanamke alivyoenda kumwambia akakimbia. Kwa serikali tusaidie wajane kama sisi tunavyoteseka. Wajane tusiokuwa na nguvu, tusiokuwa na hela, tusiokuwa na mali yoyote ya kuegemea. Kwa sababu kwanza mimi mama yao sikulelewa na baba wala mama. Sikumuona baba wala mama, nililelewa tu. Kwa hiyo sina ndugu, sina mtu yoyote ninayemwegemea, naegemea Mungu na serikali. Naomba msaada wenu.
Naitwa Jacline Elias Mollel. Tukio lililotokea, amefariki mdogo wangu kwa kuchapwa, wakisema ni mila, kuchapwa fimbo mpaka kufariki dunia. Lakini waliomchapa ni baba zake wadogo, na walimchapa kwa kusema akilewa huwa anatukana. Baada ya kumchapa walimwagia asidi kwenye mwili, ndio mpaka kutokea kifo cha marehemu. Wakamchapa, wakampeleka kuna sehemu ya mtoni, walimchapa na kumwagia maji. Walipomaliza kumchapa wakamrudisha hapa nyumbani, wakamkuta mamake mzazi, wakamwambia mwanao huyu tumemchapa, siku nyingine hatatukana mtu. Mama halikuwa na taarifa ya kuchapwa hizo fimbo, wala kwenye huo ukoo na familia hawana taarifa. Kwa hiyo mama mwanae aliwekwa ndani, walimuingiza tu chumbani kwake. Baada ya kama siku ya kwanza ya pili akazidiwa. Kuzidiwa kumtoa kumpeleka dispensary. Dispensary nao akasema hawawezi apelekwa hospitali kubwa. Kupelekwa hospitali kubwa alifia mapokezi siku ya tarehe 8 Jumapili saa 4 asubuhi.
Muonekano wa mwili wake ukoje?
Muonekano wa mwili wake ameungua sehemu za siri, sehemu za makalio zote ameungua kama ameunguzwa na moto. Amevunjwa mguu, mkono na sehemu ya mbavu. Anahusika kama, yani hao ndo wahusika wa hizo kuchapa watu kwenye mila, lakini kuhusika kwao mpaka wapewe go ahead na mzee wa ukoo au ile yani wakubwa wao zaidi, lakini taarifa zilikuwepo hakuna. Naona walifanya maamuzi watumia tu sheria mkononi wenyewe. Hapana, mama hakuhusika, walimchapa huko wenyewe na wakamleta. Mama hakuhusika kwa sababu yuko hapo ndani, mnaweza mkaongea naye, na wale wahusika waliomfanyia kitendo hicho wamekimbia wote na wanatafutwa na polisi. Kama mama angehusika angekuwa naye mshtakiwa namba 1. Tungekubali awe mshtakiwa namba 1 kwa sababu yeye ndio mhusika mkuu. Lakini wao wamekimbia. Ni kijana tu, ni alikuwa anafanya kazi za gereji mwanzo, ni mpaka rangi nani, ni fundi gereji. Lakini baadaye kidogo pombe zilimzidi, akawa kazi yake kama akaisahau, akawa anaokota vyuma chakavu. Sisi tuna mgogoro wa kifamilia kati ya sisi na baba zetu wadogo. Mgogoro upo miaka yote. Ni haya mambo ya njia, maeneo, yani mipaka sana sana ndio inasumbua. Yani wanatafuta namna ya kuizuru familia kwa sababu ugomvi sio leo sio jana. Kuanzia baba yangu marehemu alivyokuwepo, ugomvi ulikuwa unakuwepo. Wanaitwa wazee wa ukoo, wanasuluhisha, unaisha, unapumzika. Kwa hiyo wametumia kama njia yani ya kuingia kwa kusema kumchapa hizo fimbo mpaka kumuua. Msimamo wangu, nataka haki yake huyo mdogo wangu apate haki, kwa sababu amemua kikatili na ni unyanyasaji wa kijinsia huo, kumwagia mtu asidi kwenye mwili. Huo ni unyanyasaji. Serikali isimamie hili swala ili kitendo hiki kisitokee kwa mtu mwingine na kwa mtoto wa mtu mwingine, kwa sababu huo ni unyama uliopitiliza.
Mwendelezo wa mila unawezekana, lakini hiyo mila watumie vizuri mila, wasichafue mila, kwa sababu hao wengine wanaokuja sasa hivi ni wachafuzi wa mila, sio warekebishaji. Hao ni wachafuzi wa mila. Hizo mila ziko tokea nyuma na zinaendelea kuwepo, lakini sasa hivi watu wanachafua, wanaziharibu mila, ila mila zipo na ziendelee, ila tu watendee haki hiyo mila. Taratibu za mazishi bado hazijakamilika kwa sababu hiyo polisi swala la polisi na washtakiwa waliomfanyia kitendo hicho wanatafutwa, na tunatakiwa tukae familia na huo ukoo ndio tujadili. Kwa hiyo ni kesho saa 4 huo ukoo unakuja hapa tujadili ili tujue mwili wa marehemu tunauhifadhi vipi. Mpaka sasa hivi bado hatujakuwa na mwafaka.
Haiwezi kuwa mama. Na hata kama ingekuwa mama basi wasingekimbia, wangekuja nyumbani waseme bana, kwa sababu ndo umetupa hivi, tufunike funike juu ili mradi aishe. Lakini wao wamefanya sheria, yaani wamechukua sheria mkononi, wamempiga mtu huko, wamemuua, ndio maana wameweza kukimbia. Mimi naomba tu yani tupe ushirikiano, watusaidie ndugu yetu apate haki yake ili hata aweze kupumzika kwa amani, kwa sababu ile hajafa kwa kutaka. Yaani ile ni wamemtoa roho. Kwa hiyo jeshi la polisi naomba tutusaidie. Yaani mila inaruhusu achapwe fimbo. Na mila inaruhusu kwamba yani haiwezi kuruhusu mtu ambao ana afya ambao imezorota achapwe fimbo. Yaani unajua mila inasema hivi, mtu achukuliwe sasa amefanya kosa, aende akapimwe, aruhusiwe, aiangaliwe na anaweza akahimili fimbo ngapi ndo anachapwa. Kwa hiyo hawakutumia mila kwa sababu hakuna fimbo ambayo inavunja. Yaani inavunja mbavu, hakuna fimbo inayovunja miguu, hakuna fimbo inayofanyaje. Na wala hakuna fimbo ambayo inamwaga asidi.
Tukio lilitokea hivi yapata kwenye saa 4:03. Nimetoka kwenye huduma zangu za kuhudumia wanyama wa nguruwe, nikawa nalisha chakula kwenye hilo banda langu. Nilipokuwa nikilisha, mke wangu akatoka huko ndani akasema, jamani, kuna mtu anauliwa hapo huko mtoni. Hey, hebu nenda kaone. Anasemekana ameiba nguruwe. Vitu vya namna hiyo. Sasa nikatupa nani vidude ambavyo nilikuwa navifanyia kazi pale mtoni, nikateremka nikatoka nje ya gate. Nikatoka nje ya gate nikatumbukia huko mtoni. Nilipoanza tu kutumbukia pale mtoni hivi, kuruka mto ili niwafikie, wakamkamata huyo kijana wakampandisha huko. Nikasema hiyo tu nitafuata mpaka nijue ni wapi, kwa sababu nilitaka kwa kweli nijue ni nini zaidi. Nikafuata taratibu taratibu, na ule mkubwa wao ambaye simfahamu, kwa ni mara ya kwanza kumuona. Wewe mzee nini, rudi rudi rudi. Sasa taniambia rudi, mimi askari la Myahudi litarudi. Nikafuata mpaka wameingia pale kwao, na mimi nikaingia pale kwao. Nikaanza kusikiliza wanavyoongea na nini na nini. Ambia lakini hili tatizo lilitakiwa mtu apelekwe, akamatwe, apelekwe magereza, akalale huko magereza, huko atajifunza nini cha kufanya. Maana walikuwa wanasema alimpiga, alimtukana mama yake, akachinja, akaua nguruwe wa mama yake. Kwamba desturi na mila za kwetu baadhi zifuate sheria ya nchi, zifuate sheria iliyoko kwenye nchi. In fact, kama kweli yule kijana alikuwa na makosa, ilikuwa ni kukamatwa, peleka magereza na wangelimshtaki, sio kupiga. Kwa sababu sana sana kupiga, actually ukampiga mtu kwenye kichwa pakapasuka damu ikaingia kwenye ubongo, what will happen? Nilisikia sio nzuri, niliona basi tu. Niliwauliza hata vijana wengine, lakini niliwauliza, je, wale vijana wamekamatwa? Akasema wamekimbia.
Mimi naitwa Petro Laiza Korduni. Mila na desturi na Kimasai, watoto kama wale wameshakuwa wameingizwa jando, wakilete kama picha picha kumtukana wazazi wako na kuwadharau na kuwaibia, mila na desturi imeamua kwamba atachapa viboko 70 kwa yule anayeweza kuimiliki, lakini yule asiyeweza kumiliki nategemea malagwanani wao kwamba watampiga kama fimbo ngapi.
Kwa hiyo hapa hapo mimi ndio kitu naelewa.
Ridhaa ya kuchapwa viboko inatoka kwa nani?
Wazee wa ukoo na wazee wa mila na desturi.
Ni anachapwa kwa namna gani? Anachapwa, anaweza akachapwa mpaka akapata majeraha makubwa na kupelekea kifo, au anachapwa kwa namna gani?
Anachapwa tu mwili wa kawaida, sio akuchapwa mpaka hata majeraha kifo, hapana. Bali yule naye labda na sababu zake, kama alikuwa akili yake sio mzuri, inawezekana kwamba ameenda kuchapwa mahali pengine au kuna kitu kingine ameiba akachapwa. Lakini fimbo anayechapwa mtu vijana kama ni fimbo vyembamba kama yes,
Ni maeneo gani ya mwili ambayo yanachapwa?
ni mwili tu kama makalio.
Kuna haja ya kuendelea kuwepo mila na desturi za viboko?
Sisi hatuwezi poteza ile mila na desturi kwamba haya kwa kweli tuko mjini. Hapa sio mjini, ni kuna kila kabila wewe upo, na ukija kwamba hapa kwetu wewe kama tunajua kwamba unaweka kwenye boma yetu, naye kama ukiweza kuleta desturi mbaya pia hata wewe unaweza kuchapwa 70, sio Wamasai tu.
Anaweza akachapa mtu yoyote ambaye hatokani na hilo kabila.
Tokana ile kabila kwa sababu uko wapi, na ukilete shida ya kusema kwamba wewe unakaa na Wamasai ukifanya kosa usichapwe, kwani msichapwe? Wewe sio mtu?
Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye anakaa katika jamii ya Kimasai.
Jamii ya Kimasai lazima achapwe, akilete matatizo atachapwa. Mimi tukio ile mimi nilikuja sikia tu wakati tendo ile imefanyika, manake mimi sikuona kwa macho wala nini. Nilielezwa tu na jirani kwamba ule kijana aliyochapwa nafikiri amekuja ameumia amekufa. Kwa hiyo si mimi sikusogelea pale wala nilielezwa ripoti tu nikasema basi.